Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze ameacha sintofahamu juu ya mustakabali wake na kocha mkuu Nasreddine Nabi klabuni hapo, huku giza la maswali likizidi kutanda juu ya hatima ya wawili hao ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Akizungumza baada ya mchezo wa fainali, Kaze alisema, tumemaliza mkataba, tunayo furaha, tumefanya vizuri hadi hapa tulipofikia, tunaamini wanaokuja watafanya vizuri zaidi. Mwisho wa kunukuu Dani. Tunaamini wanaokuja watafanya vizuri zaidi.
Kuna uwezekano wakawa wanaokuja wakawa ni wengine, lakini kuna uwezekano wakawa wanaokuja wakabakia kuwa ni wale wale, kwa sababu najua nini, hii ni biashara. Nao pia kuja kumsajili Nasreddine Nabi sambamba na Cedric Kaze, uongozi wa klabu ya Yanga, maana yake ulipitia hatua A to Z mpaka aweze kukamilisha taratibu zote za uhamisho kwa ajili ya kuweza kuwasajili Nasreddine Nabi na Kaze kama kocha msaidizi. Kwa hiyo leo kiwango ambacho amekionyesha akiwa kwenye uongozi wa Yanga na klabu ya Yanga, kuna uwezekano mkubwa akienda sehemu nyingine asiweze kuonyesha kiwango kama hicho. Kwa sababu ukiangalia amefundisha Tunis, lakini pia amefundisha klabu ya El Merreikh, na pale El Merreikh alifukuzwa, unajua.
Alifukuzwa.
Alifukuzwa. Hasa manake nyota yake imekuja kung'aa akiwa Yanga.
Al Hilal pia, Al Hilal Omdurman. Dar es Salaam. Alipohojiwa kwamba ikiwa anamaanisha wanaondoka, Kaze alijibu hivi, sawa? Hapana, ila sisi tumefika anasema hivi, hapana, ila sisi tumefikia mwisho wa mkataba leo, yani jana. Sasa huwezi jua, ndio maana tunasema tuna furaha tuliofanya, labda wanaokuja watafanya zaidi. Karudia tena kwa mara nyingine, wanaokuja watafanya zaidi. Sasa basi tukaenda kwenye udukuzi wa kujua kiundani zaidi. Sawa, eh? Naomba ninukuu hiki kitu Dani, kwamba ni kweli benchi zima la ufundi la Young Africans lilikuwa na mkataba wa mwaka mmoja tu, huku yote ikiwa imetamatika jana baada ya msimu wa kimashindano, ikiwa rasmi sasa wapo huru. Taarifa za uhakika ni kuwa viongozi wa Yanga walishawaita na kuwapa ofa zao za kusalia klabuni hapo, huku mpira upo kwa benchi hilo sasa kuamua kwa mujibu wa ofa zao na ofa za Yanga mezani. Yanga kwa mujibu wa taarifa ni kuwa endapo benchi litakuwa na mahitaji makubwa zaidi kuzidi ambacho kinaweza kupatikana, basi watawapa mkono wa kwaheri na Yanga kuanza upya. Kocha Nabi ana ofa zaidi ya mbili ikiwemo ya Afrika Kusini, huku kocha Kaze ana ofa kutoka Singida Big Stars. Wakati huo kocha wa makipa ni North Milton anatajwa kutaka kwenda kuwa kocha mkuu sehemu nyingine. Kwa nini mwaka mmoja? Unaweza kujiuliza hivyo. Makocha watu wanataka kuondoka ni kupitia chanzo cha kuaminika kinadai kuwa Yanga wanatazama zaidi gharama za kuvunja mikataba yao pale ambapo mambo yanaenda mrama. Yanga wana ofa yao na wao wana ofa zao. Kinachosubiriwa ni kama watakutana hapo kati. Nana, mtoto wa Nasreddine Nabi anayemsimamia Nabi yupo Tanzania toka kwenye game ya finali ya Azam ya shirikisho. Yuko Tanzania hapa. Nana, bado mazungumzo yanaendelea. Unasemaje hawa watu? Watakuwepo Dani? Hem tuzungumze kiuhalisia.
Kwa msimu wa 2022-2023, ukija kuniuliza kwamba ni benchi gani bora la ufundi kwa Tanzania hata kwa bara la Afrika katika michuano ambapo Yanga ameshiriki, mimi kwangu nitakwambia kwamba moja kati ya benchi la ufundi ambalo ni nzuri kwa msimu wa 2022-2023 ni benchi la ufundi wa klabu ya Yanga, na kila mtu anatamani kuwa na benchi kama hilo la uongozi wa Yanga.
Na Yanga.
Maana yake unapokuwa na Nabi, Cedric Kaze, kocha wa viungo, kocha wa magolikipa, hakuna ambaye hatamani kuwa na watu kama hao. Na msimu huu ndo wamekuwa bora zaidi. Kama ikitokea, yani moja kati ya pigo ambalo Yanga kwa msimu huu ambayo itakuwa ni kubwa zaidi katika benchi la ufundi. Katika benchi la ufundi. Kwa sababu gani? Moja kati ya benchi la ufundi ambalo tayari mshajipambanua kwamba wenyewe wanaweza, kwa sababu mpaka hapo tayari wameshajua kwamba Cedric Kaze kazi yake ni hii hapa. Kocha magolikipa kazi yake ni hii hapa. Lakini pia kuna msomaji wa mechi, tunasema kama vile mchambuzi, sawa.
Video analysis.
Lakini kutoka hapo kuna kocha wa viungo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kazi yao wanaifanya ipasavyo. Kwa hiyo kama ukiwa na watu ambao wanafanya kazi ama majukumu ipasavyo, manake moja kwa moja inamrahisishia kazi kocha mkuu Nasreddine Nabi. Na ndio maana sasa hivi tunasema kwamba kuna kocha bora Nabi, lakini ubora wa Nabi, kuna mtu ambaye yuko nje ya Nabi ndiye ambaye anamwambia kwamba kwa jinsi ambavyo nilivyoangalia mchezo huu, inahitaji tufanye mabadiliko kwenye eneo hili.
Fanya hiki.
Na mtu ambaye anafiti, na mtu ambaye anayefiti kwenye eneo hilo ni mchezaji fulani. Kama kweli Yanga wanawahitaji, ni muda huu ni wasikilize ofa. Kama kweli ofa ikiwa ni kubwa, kwa sababu unajua wakati mwingine hizi ni gharama kubwa sana kuendesha timu, kwa sababu timu ina wachezaji, ina benchi la ufundi, ina vifaa, ina wachezaji wengi sana.
Kubwa. Na wapishi, usahau wapishi wabeba vifaa.
Yaani unaweza ukaona kwamba ndani ya uwanja wako 11, lakini nje ya uwanja hata watu 60 klabu inawalipa. Sasa kama ukiwa na benchi gari la ufundi, kuna uwezekano mkubwa kuanza kupunguza matumizi sehemu nyingine, kama ambavyo vilitokea kule Barcelona kwamba tunamhitaji Laurent Messi Puga, lakini klabu ya Barcelona sasa hivi tuko kwenye mdororo wa kiuchumi, tunafanyaje?
Watu wanakula mjini hapo.
Tunapunguza matumizi sehemu nyingine. Hasa Yanga hawataki kufikia kwenye mdororo wa kiuchumi. Ili kusudi kuendelea kumaintain uchumi wao, ni bora wapeleke ofa ambazo klabu wameona kama wao wanazifiti, then wawasikilize benchi la ufundi chini ya Nabi, kama ataweza kuridhia, asiporidhia, biashara ipo kwenye football.
Yeah.
Au sasa tunasema kwamba mpira wa miguu ni biashara. Kama Yanga wasipoweza kusikilizwa na nani budget yao ambayo wanayo, ni ruhusa kuweza kuachiwa kwamba Nasreddine Nabi na benchi lake la ufundi wakaangalia sehemu nyingine, kwa sababu hakuna mtu ambaye hatamani kuwa na benchi bora la ufundi kama ambavyo Yanga wanalo.
Sawa kabisa. Wameweka bilioni 1 na ushee. Hawa ni Kaizer Chiefs. Wanamtaka kocha wa Dar es Salaam Young Africans Nabi, lakini pia wanataka, yani wanamtaka Nabi pamoja na watu wake. Yani aondoke Nabi, aondoke Kaze, yani na watu wote walioko Yanga pale. Kaizer Chiefs wameweka B na ushee. Yani hilo ni kama hela tu kwa ajili ya kwenda kumnunua. Naona? Lakini kingine wanachotaka, wana ofa nyingi sana wameweka pale. Hela ndefu kwa ajili ya kumlipa huyu si mwingine ni kocha wa Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze na wengine akiwemo Kadri, Nino wale wote wanaondoka pale. Kaizer Chiefs ndo wameweka hizo pesa. Tunasubiri kuona kwamba je, wataweza kweli mjini hapa? Wataweza? Kumbuka Yanga nao wamesema kwamba hakuna anayeondoka. Kwa hiyo hapa hili ni vita fukuto mula, tunasubiri kuona baada ya dakika 90 ya hii mechi kipi kitaamulia, nani atashinda, ni viongozi wa Yanga ama viongozi wa Kaizer Chiefs ambao sasa wao hawazungumzi sana, wanaweka hela tu mjini hapa, weka pesa, mambo machache, mambo mengi ya nini mjini hapa, weka pesa tuzungumze.